Guys, karibuni tena sana. Kuna hii accident imefanyika ya huyu anajiita nani, katibu mkuu Mosiria. Gari yake imeweza kupata ajali, na kabla niweke hiyo video mweze kuona jinsi alipata ajali akiwa Outtering Road, akaweza kupata ajali. Nataka niwekee hiyo video. Kabla sijaweka video, tafadhali naomba uweze kulike hii video, share iende viral na ifikie wengine. At least kuna mtu ata learn something, na wale ambao ni madriver, labda kuna mtu huwa anaendesha kama amelewa, anaendesha akiwa na stress, watalearn kutoka hapo. Anyway, here's the video.
Unataka kutuua.
Aki, mkubwa siwezi, bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss.
Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids. Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari. Huyo amelipwa tuue. Nini nini? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele.
Hapo wapi hiyo?
Amelipwa tuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Haingekuwa ni gari ndogo na ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Ingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa V8. Hata tu vile amekanyaga brake. Si ndio hii?
Ndio amekanyaga brake kutoka huko.
Kutoka huko mpaka hapa, huyu mtu ni mjinga.
Huko.
Anachange line yake kama mandarini.
Hii ni brake yetu.
Ni reckless. Reckless driving.
Huyu ni reckless driving. Jamaa ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning, gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu ikafanya kwa.
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, wewe ni dereva matatu. Mbona unaendesha gari kama matatu hizi za nini zenye kuua?
Ni bahati mbaya.
Nani ako na hii gari?
Mimi mzuri.
Mbona unataka kutuua?
Si kwa huwa
Mbona tuko on the right side, wewe unatuingia unataka kutuua? Mbona unataka kutuua? Wote uone kama umemfanyia gari kwa. You want to kill us? You want to kill us?
ni bahati mbaya mkubwa.
You want to kill us?
No, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya aje bana.
You want to kill us?
Ni venye nimeona hii road kwa karibu haki.
Bahati mbaya unataka kutuua.
Haki msiri hata unajua siwezi.
Unataka kutuua. Eh?
Siwezi msiri.
Mbona unataka kutuua? Mbona unatuharibia gari unataka kutuua?
Siwezi haki. Mkubwa siwezi.
Eh?
Siwezi kukuua nikikuona msiria.
Unataka kutuua, umetuona tuko on the right side, wewe unatuingia.
Ni ile tu bahati mbaya.
Bahati mbaya ukitaka kutuua.
Bahati mbaya aje boss.
Huyu sese ameweka nini pale mbele, ameweka vizuri.
Wewe sio ameweka ile alama pale, mbona unaenda kugonga gari ingine unataka kutuua boss?
Si ameweka ndio ile.
Umetuharibia gari ndio hii imeharibu. You want to kill us.
Ona ndio sasa.
Unataka kutuua boss.
Kubwa si ni bahati mbaya tu.
Hii gari utatengeneza. Utatengeneza.
Naweza ongea.
Kuongea hii gari utapeleka Toyota Kenya utengeneze. Unataka kutuua boss. You want to kill us.
No.
Tuko na family tunataka kutuua.
Unajua mkubwa, msiria ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani wewe?
Bahati mbaya aje boss.
Mimi niko on the right side, wewe unakuja unatuingia unataka kutuua.
Wallahi mimi venye nimeionea tu karibu haki.
Lakini mbona usiwe kiasi?
Ungekanyaga hata brake bro.
Ungekanyaga hata brake.
Na iko na shida ya breki kidogo.
Haujakanyaga brake.
Hata
Si ungeona ile side ilikuwa free, mimi nilikuwa nyuma yako na niko hii side yangu.
Na hii ni one way.
Eh?
inakuwa tu bahati mbaya mkubwa. Mtu hakuna mtu anafanyaga mistake akitaka. Msiria.
Hii yako ni kutaka.
Si kutaka msiria.
Hii yako ni kutaka boss. Hii yako ni kuwa careless, unataka kutuua. You want to kill us, you want to kill us, intentionally you want to kill us.
Si kutaka msiria. No. Hakuna mtu anaweza taka kuwa akiona. Hata mimi mwenyewe najua, hata mimi mwenyewe naweza niumia.
Sawa, hii gari utatengeneza. Peleka Toyota Kenya ununue mlango mpya, ununue side mirror mpya na utengeneze na upake rangi mpya original. Eh? Hii gari ni yako.
Nimeachilia.
Sasa hii gari utatengeneza. Eh, utatengeneza.
Naweza ongea tu.
Kuongea nini utatengeneza?
Yeah.
Hii gari utatengeneza. Utatengeneza hii gari. Ulikuwa na yeye.
Ha?
Eh? Wewe unataka kutuua boss. Niko na hasira ningekuwa unajua nini?
Hata nakuelewa mkubwa.
Wewe unataka kutuua intentionally, unataka kutuua.
Bahati mbaya.
We have family, tunataka kutuua.
Yes, I know.
Wewe uko na watoto wako kwa nyumba na gari kubwa unataka kutuua sisi.
Serious, ni bahati mbaya.
Si bahati mbaya, side yako ilikuwa hapa. Sisi tuko side yetu.
Na uko na side nyingine inaangalia kila.
Eh? Na uko na side mirror, mbona unataka kutuua?
Hata ni venye nimeonea tu karibu haki.
Hapana. Boss.
Sasa si tungekuwa tunakuja mbio, si tungekuingia.
Kwani ingekuwa ni
Tungekuwa tunakuja mbio, unajua tungeingia na nini?
sisi tulikuwa ndere mpaka nimekuhutia, mpaka nakuhutia.
Nimesikia on kwa sababu hata ndio nimekuona, nimekuonea ukiwa umefika hapo.
Mpaka nakuhutia.
Si ni bahati mbaya.
Bahati mbaya unataka kutuua boss.
Hata nikakanyaga emergency.
Unaona hapa?
Ah ah.
Kama tungekuwa mbio, sisi tungekuingia na kichwa.
Sisi tungekufa.
Sisi tulikuwa tunakufa, nimekanyaga breki mpaka ikascreech.
Nina
Pole gani boss wewe? Hii gari unaweza kutengeneza?
Si uongo, angalia, angalia pale, ile ni brake yetu.
Ile reflector iko pale. Mbona unaruka mpaka umekuja hapa nikuonyeshe? Hii kitu imewekwa hapa ni nini? Wache onyesha hii. Hii imewekwa hapa ni nini? Hii imewekwa hapa ni nini? Sasa unataka kutuua. Tungeenda huko side nyingine umetuona tuko na wewe tu karibu hivi alafu unatuingia.
Mosiria!
Eh?
Niaje mdogo?
Huyu jamaa anataka kutuua bana.
Nimeona venye imekuwa tulikuwa huko.
Eh? Hii kitu iko hapa, mbona anaiacha anapita juu anakuja anataka kutuua.
Hata ameikanyaga.
Eh? Mpaka umeikanyaga wewe utumia akili.
We angalia, tulianza kukanyaga brake na hapa.
Distance yote huko imesimama aje? Huko imesimama aje? Hii ni nini hii? Alikuwa anataka kutuua, angeua huyu mwako nyuma na aniue huku mbele. Eh? Hujui kutumia side mirror?
Hii gari ilikuwa wapi? Hii gari ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa hii line.
Mimi nilikuwa kwa hii line, yeye alikuwa anafuata
Wewe ulikuwa wapi?
Yeye alikuwa kwa second lane.
Ulikuwa kwa hii line.
Eh.
Alafu kwa nini mmerudi hivi?
Akakuja akanigonga bana akiingia. Mbona ungeenda side nyingine ilikuwa very free.
Sijakataa. Kwa nini umemgonga na ukarudi hii side?
Nikaingilia
Eh?
Ukiingia kwa lane nyingine, si unaonyesha na indicator.
Huyu jamaa mimi niko hapa mpaka namuhutia, yeye alikuwa anafuata hii.
Ukiingia kwa lane nyingine, si unaonyesha na
Naelewa
Sasa
indicator.
wewe ulikuwa hii line.
mbona unanigonga?
Kwa nini hata umemgonga na ukarudi hii side unakuwa na hii gari?
Niliingilia hapa nikaswipe huku kidogo.
Eh?
Ndio nikaswipe huku kidogo.
Did you indicate?
Mbona haujasimamia mahali umefanyia accident?
Mbona ungesimamia hapo? Ilikuwa imagine alikuwa amekanyaga, amesimamisha.
Nimekuja
Mbona hukusimamisha?
Alikuwa mpaka ame slow down. Alafu tena akaingia na nguvu.
So ulikuwa na intention ya kutoroka hapa? Eh.
Sijatoroka, si hata nimesimama mimi mwenyewe.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo eh? Kama ulikuwa umeslow mahali umefanyia accident, kwa nini ukaipeleka mpaka pale?
Nimesimamia hapo.
Eh?
Hapo nimeswipe
Ah, sasa we okay, kulingana na wewe unaweza jijudge aje according to you? Hebu jihukumu. Hebu jieleze.
Jamaa alikuwa laini yake vizuri mpaka amesimama, alafu akaendesha gari na nguvu akatugonga.
Sasa ndio nataka atueleze.
Eh?
Haya, jielezee wewe mwenyewe.
Eh?
Unaweza kuomba msamaha aje? Tuseme kwanza ni msamaha tu unaomba.
Sasa hii gari nenda Toyota Kenya atengeneze, hii ni gari mpya. Side mirror ndio ile ameangusha iko pale.
Unaweza fanya aje?
Boss, are you ready kulipia hii gari? Twende Toyota Kenya. Mwenyewe uongee naye atasimamia kutengeneza gari na umevunja sheria.
Unaona kama atakubali?
Hii ni mzuri.
Eh?
Kwa nini Geoffrey Mosiria?
Una nini convenience?
Mosiria.
This is a new door. Inahitaji mlango mpya. Inahitaji kupakwa original paint, side mirror mpya.
Kwa insurance kwanza ile gari.
Hai Mosiria, ni aje? Hmm? Hebu nichukulie.
Yeah. Kwa insurance.
Hawaitaki.
Boss, unataka kutuua. Unataka kutuua. Unajua mimi hata sina shida na gari. Anataka kutuua bana. We have families, we have kids.
Imagine.
Unataka apology yako ungeniua sasa unge apologize nikiwa kwa mochari.
Hiyo ni mbaya sana.
Ah, ako on the right side yake, mimi niko on the right side. Alafu ameona hii gari akaruka akakanyaga mpaka ile sign imewekwa pale ya warning, gari imeharibika.
Akakanyaga hiyo kitu kwa
Akapita juu, akakuja akatugonga hivi akatusukuma kwa wall.
Wallahi.
Eh?
Ni mbaya.
Badala angeacha tupite na yeye ndiye akuje, anakimbia kama matatu. Huyu jamani, wewe ni driver matatu.
Reckless driving.
Huyu ni reckless driving.
Yeah, reckless.
Sasa ndio kumbe sikuwa na
Anafaa kukumulika.
Wewe pigia mdosi wako mnitengenezee gari bana, acha story mingi.
Hiyo ndio.
Tuende.
Haingekuwa ni gari ndogo, na ndio hii.
Ndio hii.
Ingekuwa ni gari ndogo ingeanzia hapa.
Haingekuwa imeiua watu. Hii ni gari kubwa V8. Kama ingekuwa ni gari kadogo, ingekuwa imeruka bwana. Hata amejaribu sana, dereva amejaribu.
Huyu amelipwa tuue.
Hapa wapi hiyo?
Amelipwa tuue, wacha tuambie nani amemlipa.
Let me explain.
Unatufanyia hiyo yote boss. Siambie jamaa wako tukubaliane hii kitu sababu insurance ni kuniharibia siku zangu na kazi yangu.
Ndio hata anaelezewa, hata huyo upande ako kwa simu, acha amchukulie.
Hmm? Yeah, hii mlango tujue ni pesa ngapi, alipe hii mlango, alipe hiyo side mirror na tukubaliane hii painting work hiyo nini. Hmm? Hmm?
Acha wasikizane na mkubwa.
Yeah, boss mimi na feel kama umetumwa kuja kuniua jamaa.
Mimi hata nimekuja nikiambia huyo mkubwa, Mosiria hakuna mbele ya Mungu.
Haujatumwa uniue. Kwa sababu vile umeniingia boss, mimi naona unataka kuniua.
Ama Kristo. Ama Kristo na mimi mwenyewe hata guy, mimi ni Mkristo Mosiria.
Mimi nimeona wewe ni wale mnauanga watu. Hata hii alama uko nayo hapa ni kama uligongwa na nini.
Hizi hii ni hakuna hii ile tu nyama yangu.
Wewe ni expert wale wa kuua.
Guy. Haki.
Boss, unajua niko na maadui.
Naye kwangu huwezi.
Hata ukifuatilia kwa simu yako hizo TikTok unaposti utapata mimi na like kila picha.
Guys, haya ni maajabu. Pia mimi mwenyewe nimeshtuka. Najaribu kuimagine huyo ni Mosiria. Mosiria husaidia watu wengi na siku expect a react hivyo. Sasa sijui ni venye ameshtuka ama ni venye anaona anakuanga na maadui wengi. But ukiangalia vizuri huyu kijana ameshtuka pia yeye. Kitu ya kwanza ameshtuka ati amegonga Mosiria. Kitu ya pili ameshtuka hiyo ni accident. Pia yeye angekufa. Sijui mbona Mosiria hataki kumuelewa ajue ni accident, anasema kuwa ametumwa labda amuue. Hapa hakuna cha kutumwa. Mi sioni kama mtu anaweza kutumwa kagongeshe mwingine. Juu pia yeye ni kama kurisk. Hao watu wote wangekufa. Wangeangamia njiani. Kijana ameomba msamaha but oh my goodness. Nakwambia nimemhurumia. Sijui wewe kama fan, reaction yako ni gani? Cause this man ameomba msamaha na amenyenyekea. Then wakati aligonga hiyo gari, hakuweza kutoroka, alisimama. Alisimama ajue mbona amegonga nani. Unajua angekuwa mtu mwingine angetoroka, but alisimama. So hiyo ni lori yake iliweza kugonga gari ya Mosiria. Sasa hivi wakati tunazungumza hivi, Mosiria aliweza kuripoti kwa police station. Kijana akafunguliwa mashtaka. Don't know, sijui ni nini itafanyika. Nyinyi kama Wakenya, sijui maoni yenu ni yepi. Mi naona angemsamehe kwa sababu unaona anakataa insurance, anasema insurance itachukua kama miezi 2, 3, 4. Naye anataka gari ikuwe sawa. Mi naona guys, angechukua insurance calls. Kitu ya kwanza hapa, hiyo lori ambayo imegonga gari ya Mosiria si ya huyo jamaa, ni ya boss. So unaona anamwambia apigie boss akuje atengeneze gari. Na unajua kurepair hiyo gari inaweza chukua pesa ngapi? Kitu ya kwanza, this boy wakati anatoka hapo, unaona ashashtakiwa, hiyo ni mashtaka amefunguliwa. Then another thing, venye ako hivyo, unadhani boss atalipa hiyo gari alafu aendelee kumwandika kazi? Kumaanisha anaenda kumvuta. Kama huyo boss si mtu understanding, then basi kazi yake hivyo ndio venye inakuwa imeisha. Sijui nyinyi kama mafans mnasema nini, but mi nimeshtuka, siku expect Mosiria areact hivyo, maana accident hutokea, hakuna mtu plan accident, na inafaa shukuru Mungu kwa sababu wote wametoka salama. Leo hii tungekuwa tunazungumzia maiti, lakini ni Mungu ameamua ikuwe hivyo. Afadhali gari iumie, hata hawajaumia mahali popote, labda ni kushtuka tu. So guys, stay tuned, ngoja tuone kutaenda aje. Bye bye. Thank you for watching guys.